Yes, karibu Super 12 ya Dino Television, mahali pekee ambapo utapata update story zote za kimichezo. Fanya kusubscribe hapo kwenye subscribe button ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Leo tutachambua kwa undani sajili zilizokamilika tayari kwa Young Africans, pamoja tutazungumzia wachezaji waliopewa thank you ambao wameagwa na klabu ya Yanga na tetesi zote za usajili za Young Africans kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa 2025 2026. Bila kupoteza muda, twende tukaangazie wachezaji ambao tayari wameshaachwa na klabu ya Young Africans katika msimu huu. Ila mchezaji ya kwanza ambaye tayari ameachwa na klabu ya Young Africans ni Khalid Aucho, kiungo mahiri wa Kiganda, dokta wa boli, dokta wa football ambaye bado haijajulikana anatimkia timu gani baada ya Young Africans, lakini tayari ameshaachwa rasmi na klabu ya Young Africans. Mchezaji wa pili ni Jonathan Ikangalombo, winga kutoka Congo DR, naye pia bado haijajulikana anaingia klabu gani, lakini ameshaachwa na klabu ya Young Africans. Watatu ni Stephane Aziz Ki ambaye kila mtu anajua kwamba Aziz Ki ameshaagwa na klabu ya Young Africans hata kupitia katika social media zao, na amejiunga na klabu ya Wydad Athletic Club ya huko nchini Morocco, shemeji la taifa hili. Wanne ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka anadaiwa kutimkia katika klabu ya Azam ya hapa hapa Bongo Tanzania. Sasa haijajulikana wazi kwamba taarifa hizi tayari ni official, lakini ndizo tetesi ambazo zinasema kwamba Clatous Chota Chama baada ya kuachwa na Yanga amejiunga na Azam Football Club. Mchezaji wa tano ni Kennedy Musonda, nyota wa timu ya taifa ya Zambia, tayari ameshakaribishwa katika klabu yake mpya ambayo inaitwa Hapoel Ramat Gan kutokea kule nchini Israel, na ameshaanza mazoezi tayari na kikosi cha klabu hiyo. Mchezaji wa sita ambaye tayari ameachwa na Young Africans ni Jonas Mkude ambaye anatajwa kujiunga na Singida Black Stars. Na hawa ndo wachezaji ambao tayari klabu ya Yanga imekamilisha usajili wao mpaka sasa. Yuko Musa Bala Conte. Musa Bala Conte ni kijana kutoka katika ardhi ya Guinea mwenye umri wa miaka 23 pekee. Conte amejiunga na klabu ya Young Africans akitokea pale nchini Tunisia alipokuwa akitumikia klabu ya CS Sfaxien. Hii ndio sajili ya kwanza ambayo iko verified tayari na klabu ya Young Africans, na majuzi tulishuhudia akitambulishwa pale Jangwani. Huyu ndiye mchezaji alikuwa anatajwa pia kuwaniwa na klabu ya Simba, lakini baadaye Young Africans wakafanikiwa kuiwini saini yake. Huyu ndiye anayetajwa kuwa mrithi wa viatu vya kiungo Khalid Aucho, daktari wa boli Bala Musa Conte. Mchezaji wa pili ni Offen Chikola. Huyu ni mchezaji kutoka hapa hapa Bongo Tanzania ambaye alikuwa akipiga pale katika klabu ya Tabora United. Tayari ameshatambulishwa rasmi Jangwani. Nadhani wana Young Africans watakuwa wanalikumbuka balaa lake kwenye ile mechi ambayo Young Africans ilipoteza 3-1 dhidi ya Tabora United chini ya kocha Miguel Gamondi. Ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa msimu wa 2024 2025 katika uwanja wa Chamazi. Jamaa aliwafunga magoli mawili Young Africans. Nafikiri hapa ndipo Engineer Hersi Said akasema we, huyu mjomba tupite naye mapema, na rekodi za kibabe katika msimu ulioisha alimaliza akiwa na jumla ya magoli 8. Na mchezaji wa tatu ni sajili ya Casemiro. Casemiro huyu ni mchezaji ambaye anatokea hapa hapa Bongo, sio Casemiro huyo unayemjua. Huyu ni Abdul Nasri Muhammad almaarufu kama Casemiro, kijana kutoka pale Mlandege Zanzibar, naye tayari ameshatambulishwa rasmi na Young Africans kupitia katika social media zao. Ni moja ya madogo ambao wanakiwasha sana huko Zanzibar, na alikuwa kwenye rada za Azam Football Club, Singida Black Stars, lakini pia na KMC, lakini Yanga wamefanikiwa kuinasa saini yake. By the way, Young Africans wamekuwa na bahati nzuri na wachezaji wa Kizanzibari, ukiangalia kina Nadri Harub Cannavaro, kina Ibra Baka, Mudathir Yahya, kina Feitoto na wengine wengi. Amekuwa akifanya mabalaa mengi sana pale Jangwani. So let's wait and see ni nini atafanya bwana Casemiro katika klabu ya Yanga, nini kita happen next season. Mchezaji wa nne ni Celestin Ecua. Huyu ni mchezaji kutoka pale Ivory Coast, ni MVP wa ligi ya Ivory Coast katika msimu uliopita. Ana umri wa miaka 23 pekee, anakipiga pale katika klabu ya ASEC Mimosas.
kama mshambuliaji. ASEC ni klabu ambayo inasifika kuwatoa nyota wengi sana katika soka. Huko ndiko alikotoka wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Attohoula, lakini pia hata yule jamaa wa Simba Sports Club wa kuitwa Jean Charles Ahoua naye ametoka katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Celestin amemaliza msimu akiwa ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, yani Most Valuable Player MVP 2024-2025 season, akiwa na jumla magoli 13 na asisti 12. Ni siku chache tu tutashuhudia akitambulishwa pale Jangwani, kwa sababu tayari jamaa kupitia katika Instagram yake ameshaaga klabu yake na ameshajitambulisha mwenyewe kama mchezaji official wa klabu ya Young Africans. Mchezaji wa tano ni Andy Bobwa Boyel. Huyu ni mshambuliaji wa kati ambaye anakipiga pale katika klabu ya Sekhukhune United kutoka Afrika ya Kusini. Ana umri wa miaka 24 na ni raia wa nchi ya Kongo. Tayari klabu ya Yanga imeshakamilisha taratibu zote na anasubiriwa tu kutua Bongo kwa ajili ya utambulisho. Huyu jamaa ndiye anayetajwa kuwa mbadala wa Kennedy Musonda baada ya Kennedy Musonda kutimkia kule nchini Israel. Huyu ndiye anayetajwa kuja kulisi viatu vya Kennedy Musonda katika klabu ya Young Africans. Mchezaji wa sita ni Lassine Kouma, kiungo kutoka pale nchini Mali, mtoto wa 2000 kabisa. Bwana mdogo amezaliwa mwaka 2004. Unaambiwa na balaa sana huyu bwana mdogo. Anakipiga katika klabu ya Stade Malien ya huko nchini Mali. Tayari amesha saini kandarasi na klabu ya Yanga. Mchezaji wa saba ambaye tayari sajili yake imekamilika na anasubiriwa kutambulishwa kwa mbwembwe nyingi sana pale Jangwani ni Mohamed Hussein aka Shabalala ambaye ametokea tu upande wa pili pale Simba Sports Club, Msimbazi pale. Ni mchezaji ambaye ametumikia Simba Sports Club kwa takriban miaka 11, muongo mmoja na mwaka mmoja. Oh, hizi siku ni nyingi kinoma. Unaambiwa kila kitu kiko tayari, bado sherehe tu za utambulisho wake bwana Zimbwe Junior. Lakini big story, story kubwa ni sajili ya kocha. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Young Africans inasajili wachezaji tu na kocha hatumjui sasa. Sasa Young Africans tayari imemtambulisha kocha wao mkuu rasmi ambaye anaitwa Romain Folz, raia wa nchi ya Ufaransa. Romain Folz alizaliwa mwaka 1990 huko nchini Ufaransa. Kwa sasa ana umri wa miaka 35. Ana umri sana wachezaji tu, ni kijana mdogo, kwa hiyo nadhani atakuwa na balaa kubwa sana. Folz alianzia maisha yake ya ukocha huko Amerika ya Kaskazini mwaka 2018 katika klabu ya West Virginia United ambapo alikaa kwa takriban mwaka mmoja. Mwaka 2019 akapata mchongo wa kuja kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda hapo jirani tu, ambapo alidumu katika nafasi hiyo kwa mwaka mmoja. 2019 2020 baadaye akatimkia nchini Misri ambapo akawa kama kocha msaidizi katika klabu ya Pyramid ambapo alikaa kwa nusu msimu, ndipo Bechem United wakauona uwezo wake wakamchukua na kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya nchini Ghana. Huko pia akakaa kwa msimu mmoja tu 2020 2021. Akatimkia katika klabu ya Niort Football Club ya nchini Ufaransa akawa kocha msaidizi klabuni hapo ambapo alikaa kwa nusu msimu. Baadaye akajiunga na Ashanti Gold ya Ghana kama kocha mkuu msimu wa 2021 2022. Akajiunga na Township Rollers ya nchini Botswana kama kocha mkuu 2022 23. Akajiunga na Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini kama kocha mkuu. 2023 24 akawa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika ya Kusini. Mwanzoni mwa mwaka 2024 akawa kocha mkuu wa Horoya ya nchini Guinea. Mwezi Disemba 2024 akajiunga na Mamelodi Sundowns. Julai 2025 amejiunga rasmi na Young Africans Sports Club kama kocha wao mkuu. Nilichogundua huyu mjomba hajawahi kufundisha timu zaidi ya msimu mmoja. Yeah, iko hivyo. So vipi kwa takwimu hizi bwana Folz unampa Christmas ngapi pale Jangwani? Naomba udondoshe maoni yako hapo katika comment section. Unaambiwa hizi sio sajili pekee ambazo Young Africans inatarajia kufanya katika msimu ujao. Ni sajili nyingi ambazo Young Africans wamejiandaa nazo unaambiwa, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wamekuwa kimya, huenda Young Africans ikaweza kuachana nao kimya kimya. So let's wait and see ni nini kitaenda kuhappen. By the way, Mpaka sasa hivi kwa sajili hizi unavyoziona, unaiona Young Africans ya namna gani katika msimu ujao, msimu wa 2025-26 wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12. Tafadhali gusa neno subscribe hapo kwenye subscribe button ili wa kwanza kupata update story zote kutoka kwetu. Next video ni usajili wa Simba Sports Club, usikose.